Tuingie safina yako, waovu watakapochomwa, tuwe tumetulia kwako. Walimlilia, tufungulie Nuhu, ukawajibu, sikufunga lango, lango lilifungwa na Mungu mwenyewe, waliangamia kwa kutotii wito. Walimlilia, tufungulie Nuhu, ukawajibu, sikufunga lango, lango lilifungwa na Mungu mwenyewe, waliangamia kwa kutotii wito.
Muda si kitambo twalihama hii dunia, tunaelekea mbinguni ambapo hapatakuwa na maradhi, vifo, njaa wala mateso yoyote yale, kwa sababu Yesu Kristo ambaye alienda mbinguni ameshatuandalia makao mazuri penye tutakaa tukistarehe, tukila vinono vya mbinguni. Mwenzangu, twende.
Ya kitambo yatakoma, mateso yote yatakoma, shida zote zitaisha, tumwonapo Mwokozi. Muda kitambo yatakoma, mateso yote yatakoma, shida zote zitaisha, tumwonapo Mwokozi. Magonjwa yote yataisha, mateso yote yatoweke, tumwonapo Mwokozi, ahadi yake itimie. Magonjwa yote yataisha, mateso yote yatoweke, tumwonapo Mwokozi, ahadi yake itimie.
Wanaitwa Masimba SDA Choir, wanasema habari
Mateso yote yatakwisha,
ya wokovu ambao uko karibuni,
njaa, vifo.
wakati ambapo Yesu anajiandaa kuja kuokoa kanisa lake.
Yesu Kristo akiwa mbinguni ametuandalia makao mema, hatuna haja ya kukaa ulimwenguni. Mwenzangu, baba, mama, ndugu, kuja tuende.
Mema yote tutapata, Yesu wetu arudipo, atupokee nyumbani, tutakaa milele.
Yeah.
Mema yote tutapata, Yesu wetu arudipo, atupokee nyumbani, tutakaa milele. Magonjwa yataisha, mateso yatoweke, tumwonapo Mwokozi, ahadi yake itimie. Magonjwa yataisha, mateso yatoweke, tumwonapo Mwokozi, ahadi yake itimie.
Tunajua Yesu wetu huku mbinguni unatungoja kwa njia kubwa. Mwenzangu,
Wa mwisho ambao ili tuingie katika fundisho la leo. Haya.
Mbele yetu kuna bahari, kando kando kunayo milima kubwa, nyuma jeshi la Farao linakuja, linakuja tena kwa kasi. Wana Israeli walianza kumlaumu Musa. Musa, tulikwambia wewe utuache Misri, hukusikia. Musa, tulikwambia wewe utuache Misri, hukusikia. Musa alisimama na kawaambia, tulieni, tulieni, ili mpate ona wokovu toka kwake Mungu Baba. Kwani hawa watu wa Misri hamtapata kuwaona tena. Kwani hawa watu wa Misri hamtapata kuwaona tena. Musa alisimama na kawaambia, tulieni, tulieni, ili mpate ona wokovu toka kwake Mungu Baba. Kwani hawa watu wa Misri hamtapata kuwaona tena. Kwani hawa watu wa Misri hamtapata kuwaona tena. Musa alipokwisha ongea nao watu, akamwomba Mungu Baba Jehova akamwambia Musa, nyosha fimbo yako baharini, muweze pata njia, muendelee nayo safari yenu. Musa aliponyosha fimbo pale bahari iligawanyika. Musa aliponyosha fimbo pale bahari iligawanyika. Wana Israeli walipita wakimsifu Mungu Baba, kwani walipata njia tena maadui wao wote waliaga. Kwenye bahari, kwani Mungu alirudisha maji kwenye mkondo. Kwenye bahari, kwani Mungu alirudisha maji kwenye mkondo. Wana Israeli walipita wakimsifu Mungu Baba, kwani walipata njia tena maadui wao wote waliaga. Kwenye bahari, kwani Mungu alirudisha maji kwenye mkondo. Kwenye bahari, kwani Mungu alirudisha maji kwenye mkondo. Sisi wasafiri wa mbingu tusonge mbele na bila kuogopa, kwani Mungu Baba yuko na sisi, magumu atarahisisha. Kwake yawezekana, alifanya njia kwenye bahari. Hivyo basi hata hivi leo atatupa nguvu tumalize mwendo. Hivyo basi hata hivi leo atatupa nguvu tumalize mwendo. Ndipo baada ya vita tutakanyaga taratibu na kwa shangwe, kwa nyimbo tamu tamu tutaingia bomani mwa Mungu Baba. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Ndipo baada ya vita tutakanyaga taratibu na kwa shangwe, kwa nyimbo tamu tamu tutaingia bomani mwa Mungu Baba. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Shida zote za dunia hii Hatutapata kuziona tena. Ndipo baada ya vita tutakanyaga taratibu na kwa shangwe, kwa nyimbo tamu tamu tutaingia bomani mwa Mungu Baba. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Shida bomani mwa Mungu Baba. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Ndipo baada ya vita tutakanyaga taratibu na kwa shangwe, kwa nyimbo tamu tamu tutaingia bomani mwa Mungu Baba. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena. Shida zote za dunia hii hatutapata kuziona tena.
Mateso tunayoyapitia yatakoma. Waimbaji wakitoweka pale wanasema ya kwamba hakika mashida tunayoyapitia ni kwa muda mchache, tutaweza kupata nafasi ya kuingia patakatifu, mahali ambapo kutakuwako na utulivu na amani tele. Wapendwa wetu wasikilizaji, karibu sana rafiki yangu mpendwa, ili tukaweze kuingia katika Biblia takatifu, tukaweze kutafuta sasa ukweli kuhusiana na kanisa. Na katika fundisho la leo, mtu mmoja aliweza kuandika akasema, ameandika kitabu kimoja kinaitwa The End of Religious Controversy, page 95. Ukienda katika library zetu utakutana na kitabu hiki. Anaongea kuhusiana na kanisa, anasema ya kwamba maswali mengi sana yamekuwa yakiulizwa kuhusiana na mambo ya kiimani, na anaendelea kusema ya kwamba ikiwezekana uweze kujibu swali hili ambalo linahusiana na kanisa la kweli ni gani, utakuwa umesolve shida ambayo ni kubwa sana katika dunia. Kwa nini mwandishi huyu akasema hivi? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa kisasa uko na makanisa ya uongo, na hayo makanisa ya uongo wengi wamo kule ndani wakitafuta Mungu wa kweli, lakini katika makanisa ya uongo. Msomaji wangu, ni kweli, hebu jipange vizuri ili tukaweze kukanyanga polepole ndani ya maandiko matakatifu.
Naam.
Kwa hivyo siku ya leo tutakapoomba tu, baada ya kuweza kuomba, tutaangalia kanisa moja ambalo ni la kweli ndani ya maandiko matakatifu. Hebu tuweze kupata sala mahali popote ulipo, tuweze kuomba, kwa sababu mambo haya huwezi ukayatambua kwa njia ya mwili, ni mpaka uweze kuwa na Roho akuwezeshe kuelewa mambo haya. Tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba wetu unayeishi mbinguni, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa sababu tumekuja hapa katika uwanja huu ili tuweze kutafuta kweli zako ndani ya maandiko matakatifu. Na kwa sababu wewe Mungu ni mwaminifu, umeahidi ya kwamba watoto wako watakapokutafuta na kutaka kujua kweli utajidhihirisha kwao. Jioni ya leo tunaomba uweze kujidhihirisha katika uwanja huu ili kweli zako zikajulikane na wanadamu, maana wokovu wako unadhihirika wakati mwanadamu amejua ukweli, na unatafuta wale watakao kuabudu katika kweli na roho. Zidi kuwa nasi, kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amina.
Wapendwa wetu, ni kweli ya kwamba katika ulimwengu wa sasa kuna uongo ambao unadhihirika. Ni kwa sababu wanadamu wengi wamekuwa katika imani tofauti tofauti, na leo kitadhihirika kweli, maandiko yatatuambia kanisa la kweli ni gani. Leo hii wale ambao wanaofanya utafiti wanasema katika ulimwengu wa sasa tuko na makanisa zaidi ya 40,000, yaani 40,000. Tuko na makanisa zaidi ya 40,000.
Na ndani ya haya makanisa washiriki hawana shida. Wote wanaoenda makanisa haya wanadai ya kwamba wako katika njia ya kweli. Lakini wacha nikutangazie jambo ambalo litakushangaza. Kile kitafanya tutafute kanisa la kweli ni hili ya kwamba hata kama makanisa ni mengi, Mungu anadai kanisa lake ni moja, hata kama yanaongezeka. Hata saa hii tunapoongea hivi, kuna mtu ambaye hajapata usingizi hatapata usingizi usiku wa leo akitaka kuenda kuandikisha kanisa lake. Lakini wacha nikwambie, kanisa la Mungu, japokuwa wanadamu wanatengeneza makanisa, Mungu ako na kanisa moja ndani ya Biblia mzima. Msomaji wangu, hebu tuweze kuangalia kweli kama Mungu ako na kanisa moja.
Naam.
Unapoangalia imani ya Biblia, kanisa lake ni moja. Katika kitabu cha Waefeso, hebu angalia Waefeso 4 na mstari wa kwanza. Waefeso 4, hebu angalia mstari wa 4 ili tuweze kuenda kwa haraka, maana tunataka kukimbia haraka. Tuangalie kanisa hili moja ambalo linazungumziwa ni gani? Maana Mungu hana makanisa, Mungu ako na kanisa moja, na ukipata ako na makanisa, mimi sijakataa ukuja unifundishe. Ukuja unifundishe ako na makanisa ndani ya Biblia, sio kanisa. Mimi nasimama na msimamo wa Biblia. Mungu ako na kanisa, sio makanisa. Soma hiyo andiko msomaji wangu, mstari wa 4 haraka haraka.
Waefeso 4 ambayo inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu,
Hey, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Bwana mmoja, imani moja, moja, moja,
Bwana ni mmoja, imani imani. Kwa nini tunarudia hapo kwa imani? Ni kwa sababu kuna mtu atakuja niambie kila mtu na roho yake, yaani kila mtu na imani yake. Biblia inasema imani moja.
moja, ubatizo mmoja,
Teremka. Na hata ubatizo tuliweza kuangalia jana tukaona ni moja, na Mungu ni mmoja, naye ndiye Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Sasa basi, msomaji wangu, Biblia imeanza na kusema mwili mmoja.
Naam.
Kabla hatujatoka hapo, ni mpaka tuweze kueleza mwili mmoja ni kusema namna gani. Enda katika kitabu cha Wakolosai 1:18, Wakolosai 1:18. Biblia itakangi uieleze, Biblia inajieleza yenyewe inapozungumzia mwili moja, inazungumzia nini? Soma hiyo andiko msomaji wangu.
Kolosai 1:18, naye ndiye kichwa cha mwili,
Teremka. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani
yaani cha kanisa, cha kanisa.
Kwa hivyo kama kuna kichwa, kuna mwili. Kichwa ni Kristo. Halafu tunaona huyu kichwa ako na mwili, ako na mwili. Huu mwili ni kanisa, huu mwili ni kanisa. Sijui kama umenielewa wapendwa wetu. Huu mwili ni kanisa na Kristo ndiye kichwa. Kwa hivyo kama vile tunajua ya kwamba kichwa ni kimoja, basi hata mwili wake ni mmoja ambao ni kanisa lake. Yesu alipokuwa akiongea katika kitabu cha Yohana, hebu msomaji wangu angalia katika kitabu cha Yohana 10 na mstari wa 16, Biblia iweke wazi. Kama itakubali makanisa, mimi sijakataa, lakini ikikubali kanisa moja, utakubaliana na Biblia, na kama utakatana na Biblia, basi uko katika njia ya upotevu. Soma hiyo andiko msomaji wangu.
Yohana 10:16 ambayo inasema, na kondoo wengine ninao
Ndiyo, soma. Yesu anadai ya kwamba na kondoo wengine ninao
ambao si wa zizi hili,
ambao si wa zizi hili, nao
na hao nao imenipasa kuwaleta,
imenipasa niwalete,
na sauti yangu wataisikia.
sauti yangu wataisikia.
Kisha kutakuwako kundi moja, kundi moja, kundi moja na mchungaji mmoja.
Ati kutakuwako. Teremuka. Asante.
Amina.
Kama vile kitabu cha Efeso kimedai mwili ni mmoja ambaye kichwa ni Kristo. Yesu maneno yake mwenyewe kutoka katika mdomo wake anasema ya kwamba kutakuwako na zizi moja na kutakuwako na mchungaji mmoja, akidai ya kwamba kanisa Sio makanisa mbali ni kanisa. Na ndiyo maana unapoenda katika kitabu cha Timotheo, Timotheo wa kwanza 3 na mstari wa 15, Timotheo wa kwanza 3 na mstari wa 15, bado Mungu anadai kanisa lake ni moja, japokuwa nitakuletea makanisa ambayo tumeona ni zaidi ya 40,000 katika dunia, na hata saa hii kuna mtu ambaye anapanga vile ataanzisha kanisa lake kuanzia leo na kuendelea. Soma andiko msomaji wangu.
Timotheo wa kwanza 3:15.
5.
Lakini nikikawia,
Paulo anasema ya kwamba lakini nikawia,
upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
upate kujua jinsi yaani, soma tena,
Lakini nikikawia, upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu, iliyo kanisa la Mungu, kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
teremuka, teremuka, iliyo, teremuka, aliye hai. Yaani maneno haya sijui kama unayashika vile nayashika, ya kwamba Biblia inasema iliyo kanisa la kweli, nguzo na msingi wa kweli. Kwa hivyo ndani ya maandiko matakatifu, japokuwa utakuwa unapinga, Biblia inakubaliana tuwe na kanisa moja, inakubaliana tuwe na kanisa moja. Na ndiyo maana unaona hakuna wachungaji ambao wanaowachunga wangeweza kuja kutetea makanisa mengi. Atakaposikia haya maneno anakaa huko nyumbani, hawezi kuja kutetea, hawezi akakuja kutetea, maana Biblia inasema kanisa moja na imani ni moja ndani ya maandiko matakatifu. Na ndiyo maana nataka tuingie katika Biblia kama vile watu wanapoingia katika sehemu ambao ni tata, yaani ukiingia mahali ambapo umechanganyikiwa, jambo la kufanya ni kuweza kuingia ndani ya maandiko ukachunguze hiyo kanisa moja ni gani. Kama ni ya Wakorino tuende wote, kama itakuwa ni ya Wakatoliki tuende wote, kama itakuwa ni ya Full Gospel tunaenda huko, kama itakuwa ni SDA tuende huko, maana Biblia haijawahi kosea. Biblia haijawahi kosea. Biblia haijawahi kosea. Tunapoongea hivi wapendwa wetu, ni kwamba kila mtu anadai kanisa lake ndilo la kweli. Kila mtu duniani anadai kanisa lake ndilo la kweli, na ndiyo maana itabidi tuweze kuchunguza mambo haya, maana Biblia inaweka wazi ya kwamba ni mpaka liwe kanisa moja kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Fungu moja ambalo limekuwa likitatiza watu ni katika kitabu cha Mathayo 16 na mstari wa 18. Kuna mtu mmoja ataniambia kanisa langu ni la kweli maana limewekwa katika msingi wa Petro, yaani limejengwa juu ya Petro. Hilo ndilo kanisa ambalo Yesu aliacha. Hebu tusikie andiko linasema namna gani ili niweze kukueleza. Andiko hili limechanganya wengi na wakaingia katika upotevu. Soma hii andiko msomaji.
Mathayo 16:18. Nami nakuambia wewe ndiye Petro,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
na juu ya mwamba huu.
Sasa pahali ambapo watu wengi ambao wanachanganya wakiwemo kanisa la Katoliki, maana wanadai ya kwamba kanisa la Mungu ni la kweli lao, maana limewekwa juu ya Petro. Hakuna andiko linasema kanisa limejengwa juu ya Petro. Biblia inasema nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Uelewe na lugha ya Kiswahili, maana tulipokuwa shuleni tulikuwa tunaelewa vile maandiko inapaswa kusema. Sikiza, nakwambia wewe ndiwe Petro, koma, na juu ya mwamba huu. Sasa mahali ambapo watu huchanganyikiwa ni mahali ambapo maandiko inasema na juu ya mwamba huu. Sasa basi unapaswa kuelewa Petro na uelewa mwamba ni nani, kitu ambao unapaswa kuelewa. Jambo la kwanza, katika maandiko matakatifu hakuna mahali Petro amewahi itwa mwamba. Hakuna katika maandiko matakatifu. Yesu alimwambia wewe, lakini akasema na juu ya mwamba huu. Hiyo lugha ya Kiswahili ni rahisi sana kuelewa. Juu ya mwamba huu, ikimaanisha ya kwamba kama angalikuwa ni Petro angemwambia na juu ya wewe Petro, wewe mwamba, nitajenga nyumba yangu. Lakini anasema na juu ya mwamba huu, kidole kinamlenga yeye mwenyewe. Sasa sikiza vile Biblia inasema, kitabu cha Yohana 2 aya ya 42. Enda katika kitabu cha, I think ni Yohana 1 42. Yohana 1:42. Tuulize Biblia. Biblia inataja Petro kama mwamba ama njiwe? Soma hii andiko, msomaji.
Yohana 1:42. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa,
Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama. Ndio, wewe Usimoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa.
tafsiri yake Petro
Tafsiri yake Petro au
au jiwe, jiwe, jiwe.
tuulize Biblia, kwa sababu Petro ni kusema njiwe. Sasa mwamba ni kusema namna gani? Tunaposema ya kwamba kanisa limejengwa juu ya Kristo, tunamaanisha namna gani? Yeye mwenyewe ndiye alidai hivyo. Unapoenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ni 10 na mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza 10 na mstari wa 4.
Ambayo inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho,
Soma hii andiko. Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho.
kwa maana waliunywea mwamba wa Roho
Waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata.
uliowafuata, na mwamba ule ule ule, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na mwamba na mwamba ni nani? Asante.
Amina.
Huu mwamba, kama kanisa lingekuwa limejengwa juu ya Petro, alingekuwako kanisa la Agano la Kale na Agano Jipya. Maana Petro alizaliwa akaitwa mwanafunzi na akaja, na Biblia inadai ya kwamba kanisa lake limekuwako tangu Edeni. Msomaji wangu, kitabu cha Waibrania 22 aya 23.
Naam.
Kwanza nikutangazie waziwazi, kanisa la Mungu ni kuhamishwa, lilihamishwa mbinguni likaja duniani, limekuwako tangu Edeni. Teremka na hiyo andiko, msomaji.
Waebrania
Waibrania 12 mstari wa 23. Teremka.
23 ambayo inasema 23, makutano makuu inasema mkutano mkuu na kanisa
Ehe. Mkutano mkuu. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, mbinguni,
walioandikwa wapi? Yaani hata kabla wewe hujazaliwa, hata kabla Adamu hajazaliwa, kanisa la Mungu lilikuwako. Na lilikuwa wapi? Kule mbinguni, lilikuwa mbinguni.
mbinguni.
Na ndiyo maana wapendwa wetu, watu hawajawahi elewa hivi, wanapoelekeza Petro kuwa ya kwamba hapo ndipo kanisa limejengwa, wanakuanga wamepoteza ndira. Na hili kanisa Paulo ama Luka anapoandika katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 na mstari wa 38, Matendo ya Mitume 7 na mstari wa 38. Sikia, hili kanisa lilikuwa jangwani hata kabla ya Petro kuwako. Maana watu wengine wengi sana wanadai kanisa lao la kweli limewekwa juu ya Petro. Huo ni uongo mkubwa sana. Soma hiyo andiko, msomaji.
Matendo 7:38. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
pamoja na yule malaika.
Asante. Kwa hivyo kanisa la Mungu, wana wa Israeli walipokuwa jangwani waliitwa kanisa, na Petro hakuwa amezaliwa. Na by the way, wapendwa wetu, ukisikia mtu akisema kwamba kanisa lake limejengwa juu ya Petro, huyo ni wa kupotea, labda maana anajua ukweli, atajua ukweli, akimbilie kweli kabla hajapotea. Sasa swali, kwa sababu anasema kanisa lao limejengwa juu ya Petro na wanasema ya kwamba padri wa kwanza alikuwa ni Petro, huo ni uongo. Maana Petro mtu huyu anayeitwa Petro, tuulize swali, alikuwa na mke? Luka 4:38. Kama Petro alikuwa na mke, tuulize Biblia, hawa nao maana wamekataa kuoa, ina maana kweli wanakanyanga hakika hatua za Petro? Soma hiyo andiko, msomaji wangu.
Luka 4:38 ambaye inasema akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni,
Soma. Akatoka katika sinagogi. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe,
mamaye mkewe alikuwa ameshikwa na homa kali
Aha, alikuwa ameshikwa na homa kali.
kali.
Sikiza sasa, Biblia inasema wazi ya kwamba Petro alikuwa na mke, na wanasema huyo ndiye padri wa kwanza. Huo ni uongo mkubwa sana. Biblia haijawahi sema hivyo. Kwanza tutakuja kuangalia historia mchana peupe kesho. Tutakuja kuangalia kesho, tuweze kuangalia imani hii by the way ilitokea baada ya miaka 300.
Miaka zaidi ya 300 Yesu akiwa amekufa na amefufuka, wakajenga msingi wao wakitafutia ndani ya Biblia angalau waweze kudanganya ulimwengu wote. Kwa hivyo tunaona kanisa la kweli alijajengwa juu ya Petro kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Biblia inaposema na juu ya mwamba huu, Yesu mwenyewe ndiye mwamba. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 7 na mstari wa 24, Mathayo 7:24, sikiza Biblia inapotaja Yesu kama mwamba tena. Soma hiyo andiko msomaji.
Basi kila asikiaye haya maneno yangu
Kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili
atafananishwa na mtu mwenye akili
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Si uteremke msomaji.
Inaendelea kusema, mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, mafuriko yakabuma, ikapigwa nyumba ile isianguke. Asante. Kwa hivyo huu mwamba ni mtu anayesikiza maneno ya Kristo.
Amina.
Hayo maneno ndiyo unajenga. Maana unapoenda katika kitabu cha Efeso 2 na mstari wa 20, Biblia haijawahi simama na msimamo mwingine. Kitabu cha Efeso 2 na mstari wa 20, msomaji wangu.
Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukaa hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Katika yeye jengo lote limeunganishwa vema. Asante. Kwa hivyo kanisa la Mungu alijajengwa juu ya Petro. Kwa hivyo kama umeshikilia ya kwamba kanisa lako limejengwa juu ya Petro, anza kuwa na mashaka na hiyo kanisa. Anza kuwa na mashaka na hiyo kanisa. Kwa maana kanisa la kweli ni mpaka liweze kudhihirisha ukweli wa maandiko jinsi ulivyo. Unapoingia katika Biblia, wapendwa, ambao nitakuingiza katika wiki hii, tutakuwa tukiangalia huyu mwanamke, tutamwangalia maana kwa katika kitabu cha Ufunuo. Msomaji wangu, kitabu cha Ufunuo kina wanawake wawili.
Naam.
Mwanamke wa kwanza ambaye ni mke unayemuona pale. Msomaji wangu, Ufunuo 12 mstari wa kwanza, tuweze kuangalia hao wanawake wawili, na leo sitaweka maana sana, mbali ya siku ya kesho Mungu akijalia nitakuwa nikieleza mambo haya kama masaa yatatukubalia.
Naam.
Soma andiko msomaji wangu.
Ufunuo 12:1.
Aha.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Yohana wa Ufunuo alionyeshwa ishara kuu mbinguni,
mwanamke aliyevikwa jua
mwanamke ambaye amevikwa jua
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Na mbili.
Msomaji wangu, sasa huyo ni mwanamke wa kwanza.
Naam.
Tupatie Ufunuo 17 mstari wa 3, tuangalie mwanamke mwingine ndani ya Biblia. Kumbuka leo sitaingia ndani, tutakuja kuingia ndani wiki hii. Ni ya kuingia ndani kuangalia ni nini hii Kristo anafunulia makanisa ama kanisa lake katika siku ya leo. Soma hii andiko msomaji wangu.
17:3. Akanichukua katika roho hata jangwani,
Yohana alichukuliwa katika roho mpaka jangwani, akaonyeshwa mwanamke
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru,
Sasa huyu mwanamke amejaa majina ya makufuru na ako na vichwa 7 na pembe 10.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Teremka.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Na huyu mwanamke amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu
kwa dhahabu.
na kito cha thamani na lulu.
Teremka. Ehe.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake.
Ehe. Teremka. Teremka.
Naendelea kusema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Amen. Ehe. Limeandikwa, na hili jina ni la siri, Babeli mkuu, Mama wa makahaba.
Babeli Mkuu, mama wa Makahaba wa makahaba na machukizo ya nchi.
Asante msomaji wangu.
Amina.
Kwa hivyo tuko na wamama wawili, mmoja yaani tunasema hivi, mama wa kwanza amekanyanga mwezi, amekanyanga mwezi, na vazi lake ni njua, vazi lake ni njua, na katika kichwa chake ako na nyota 12.
2.
Huyu mwanamke Biblia itakuja kumweleza maana, leo sitaeleza maana yake, maana nataka tuende haraka tuangalie makanisa ya uongo ili nikuje kukuonyesha kanisa la kweli utalitambua namna gani. Sasa tunapokanyanga polepole, kwanza katika Biblia inaposema mwanamke inaweka wazi ya kwamba mwanamke ni kanisa. Msomaji wangu, kitabu cha Ufunuo 19, hebu angalia mstari wa 7 na 8.
Naam.
Mstari wa 7 na 8, sikia maandiko ikifunua mambo haya, maana ni siri, yaani siri ndani ya Biblia. Soma hiyo andiko.
19:7.
Ehe.
Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake,
Ehe. Teremuka. Tukampe utukufu wake.
kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
Oh, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja.
na mkewe, na mkewe.
Ati na nani? Rudia tena.
Inaendelea kusema, na tufurahi,
Yaani Yohana anafunuliwa anasema ya kwamba sasa wakati huu si wa kulia tena. Wanaambiwa wafurahi. Teremka na andiko.
tukashangilie,
Na tena wawe na sherehe.
tukampe utukufu wake,
Tukampe utukufu wake,
kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja,
kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja.
na mkewe, na mkewe.
Na nani? Sasa hebu sikiza, Kristo anafananishwa na mume atakayekuja kuoa mke. Namba ile, sikiza maandiko vile inasema, na mkewe, na mkewe amejiweka tayari. Sasa katika Biblia mzima inafunua Kristo anafananishwa na mume wa mke, ambaye mke ni kanisa, mke ni kanisa, mume ni Kristo. Ndiyo maana Biblia Paulo anapoandikia Wakolosai anawaambia kwamba Kristo ni kichwa cha kanisa. Ina maana Kristo ako na kanisa, Kristo ako na mke, mke ni mke wa Kristo. Msomaji wangu, kitabu cha Efeso 5, hebu angalia mstari wa 25.
Naam.
Efeso 5:25, hebu sikia Paulo anapoelezea mfano huu wa mwanamke na kanisa. Endelea na hiyo andiko msomaji.
Waefeso 5:25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa
Enyi waume, apendeni wake zenu kama Kristo naye, kama vile Kristo anavyolipenda kanisa.
akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha
Teremuka. Alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno.
kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu.
Oh, kanisa lake, kama vile mwanaume anapotaka mwanamke wake akae vizuri ni mpaka amuweze kumnunulia mavazi, aweze kumulisha chakula nzuri. Biblia inasema ya kwamba Kristo naye ako na mfano huo huo wa mwanamke ndani ya Biblia, na anasema ya kwamba mwanamke wake ni mpaka aweze kuwa msafi. Paulo anapoeleza maneno haya aliyokuwa anataja, mstari wa 32 anafunua siri hiyo. Hebu asoma mstari wa 28 kwanza kabla ufike 32. Soma hiyo andiko 5:30 ama 28 kwanza, inasema namna gani?
5:30 ambayo inasema, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Aha, 5:30. Ehe. Teremuka.
Endelea kusema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, aambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja
Ehe. Ndio. Ndio. Teremuka. Hao wawili watakuwa mwili.
mmoja.
Teremuka sasa na andiko.
Siri hiyo ni kubwa,
Siri hii sasa, si siri ya mwanamke na mwanaume. Paulo anasema ni kubwa sana, ila Paulo
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
anaongea habari ya Kristo na kanisa. Anapoongea kuhusiana na mambo na kuoana, anaongea kuhusiana na mke na kanisa. Kwa hivyo wale wanaosema ya kwamba Yesu atakujia kanisa, wacha nikwambie, Yesu atakujia kanisa.
Na ndio maana unapoenda katika kitabu cha Ufunuo anataja kanisa hili kazi yake moja utalijua na kuhubiri. Msomaji wangu, 22:17, haraka haraka, mkono wa paka.
Naam. 22:17, ambaye inasema 17, na Roho na bibi harusi wasema,
Naam, soma. Na Roho, Roho wa Mungu na bibi harusi anasema njoo,
njoo, naye asikiaye na aseme
naye asikie na aseme Kwa hivyo katika Biblia kanisa la Mungu linatambulikana kama bibi harusi, na ndio unasikia anasema njoo.
njoo.
Hata waleo kanisa hili linakwambia njoo, ukaweza kukubaliana. Kwa hivyo bibi harusi ni kanisa. Na by the way, kwa maana inawezekana tusipate muda wa kurudi hapo, mavazi yake inaashiria nini? Kitabu cha Ufunuo 19 na mstari wa 8. 19 mstari wa 8, Biblia inafunua mavazi yake inafanana na namna gani?
Ambaye inasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri
Huyu mwanamke amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi,
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo, ni matendo ya haki ya watakatifu.
kitani nzuri hiyo Matendo ya haki ya watakatifu. Kanisa la Mungu limevikwa mavazi masafi na inang'aa kama jua. Jambo lingine la kuweza kuelewa kwa huyu mwanamke ni kwamba kila sehemu anapotajwa anatajwa na vitu ambavyo zinatoa nuru. Sasa hii nuru tuulize Biblia inamaanisha namna gani? Katika Petero wa pili 2:15. Aha, nimesema namna gani?
2:15.
Ehe, angalia hapo.
Inasema, wakiacha njia iliyonyooka.
Teremka.
Naendelea kusema, wakiacha njia iliyonyoka, wakapotea, wakiifuata njia ya Balaamu.
Ndio. Ehe. Asante msomaji wangu. Tutakuja kuangalia ni Wafilipi 2:15. Hebu angalia Wafilipi 2:15. Wafilipi 2:15. Tunataka tuweze kuangalia hizi mianga ambayo inaonekana huwa inaashiria nini. Hebu soma hii andiko tusikie kama ni hapo.
Wafilipi 2:15. Mupate kuwa wana wa Mungu.
Asante, ndio hiyo. Mtapata kuwa wana wa nuru.
Mupate kuwa wana wa Mungu.
Teremuka.
Wasio na lawama.
Teremuka.
Wala udanganyifu.
Wala udanganyifu.
Wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi.
Teremuka.
Kilichopotoka.
Teremuka.
Ambao kati ya hao munaonekana kuwa kama mianga.
Ambao kati yao Munaonekana kama mianga Asante.
katika ulimwengu.
Kwa hivyo kile kinafanya kanisa lifananishwe na nuru tunazojua ni kwa sababu linabeba mianga. Kwa mfano nyota 12, maana tumesoma tukasikia huyu mwanamke ako na taji ya nyota 12. Nyota 12, kanisa la Mungu limekuwa na misingi ya viongozi ambao ukienda katika Agano la Kale, wale ambao wanaitwa mababu wa imani walikuwa ni 12, na ndio waliweza kuongoza kanisa pale jangwani. Lilikuwa na kabila 12. Yesu alipokuja alichagua kabila kumi na ama ilichagua wanafunzi 12. Kuna unapoingia katika kitabu cha Ufunuo utaona ya kwamba hata Yerusalemu iko na misingi 12. Kwa hivyo 12 ni kwa sababu kanisa hili lina mfumo wa mitume 12, ndiyo maana ya nyota 12. Mavazi yake, nuru yake ina maana ya kwamba Kristo, unaposoma Yohana 8 na mstari wa 12, Kristo ndiye nuru ambayo huwa inatoka nuru yote inayofanya nuru zingine zipate kuangaza. Kitabu cha Yohana 8:12, msomaji wangu.
Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
bali atakuwa na nuru ya uzima.
Atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hivyo nuru tunayoiona ni kwa sababu nuru ambayo ni nuru kutoka kwa jua Kristo, ambayo Malaki 4 mstari wa kwanza inasema yeye ndiye jua la haki ambayo inafanya hata nyota ziangaze, anafanya hata mwezi upate nuru yake. Kwa hivyo huyu mwanamke ako na mambo matatu ambayo ni ya maana sana, na hiyo ndiyo misingi mitatu. Ako na nuru Kristo, ako na nyota 12 ama tabia ya mitume 12, na ako amekanyanga mwezi.
Ambao mkijua ya kwamba mwezi ulikuwa una, yani hata wa sasa mwezi upokea nuru kutoka kwa nuru, kutoka kwa nuru ambayo ni jua. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mwezi unapata nuru kutoka kwa Kristo. Ina maana Agano la Kale jinsi ambavyo kanisa hilo limeweza kuunganishwa. Kwa hivyo kwa kiujumla tunaweza tukasema ya kwamba mwezi ni Agano la Kale, jua ni vitabu ambao zinaongea kuhusiana na Kristo, na nyota ni vitabu ambazo zinaongea kuhusiana na Matendo ya Mitume. Wapendwa wetu, kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa kuna wanawake wawili, na hao wanawake wawili, mmoja tumesikia kwamba ndiye mke safi, lakini pale tuko na mwanamke ambaye jina analopewa anaitwa kahaba, anaitwa kahaba. Na tena jambo lingine ambalo hujaweza kuelewa ni kwamba amezaa, amezaa, maana anaitwa mama, anaitwa mama. Kwa hivyo nitakuja kukueleza hawa wanawake wawili, Kristo anapokuwa na mke wake msafi ni mpaka kuweza kutokea mke ambaye atakuja kuzaa, na nitakuja kueleza na utaelewa na mambo haya. Saa hii uweze elewa. Na huyu mke wa pili ndiye anachokoza mke wa kwanza, kwa sababu huyu wa kwanza ni rafiki wa mume wake na hajawahi fanya maagano na tabia mbaya, lakini mke wa pili atachokoza huyu mwingine. Na kama vile Sulemani alipoletewa kesi ya wanawake wawili, mwanamke mmoja alilalia mtoto wake na akabadilisha mtoto, akataka kuchukua ambaye ako hai apee yule mwingine mtoto ambaye amekufa. Na hao watoto wote wawili Sulemani aliwaamua na kitu kinaitwa panga. Alichukua panga akasema, nataka tuue ili niwagawanye. Mama ambaye alikuwa ni mwasherati ambaye alilalea mtoto wake akatangaza akasema, na huyo mtoto auawe ili tugawanywe. Sulemani akapatia yule ambaye alikuwa ni mwerevu. Hiyo kesi ilikatwa na nini? Ilikatwa na panga. Panga katika maandiko ni neno la Mungu. Kitabu cha Waebrania 4:12 ni mpaka tuweze kuangalia sasa kupitia panga la Mungu. Andiko linasema mwanamke wa kweli ni gani ndani ya hawa wanawake wawili. Soma hii andiko msomaji wangu.
Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai,
Maana neno la Mungu ni hai tena lina nguvu,
tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote
lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili.
ukatao kuwili.
Kwa hivyo hawa wanawake wawili ni mpaka wapendwa wetu mnikubalie tuchukue panga ambalo ni neno la Mungu, ambalo hilo panga Yesu alisema ya kwamba alikuja kuleta amani duniani, ni mpaka kieleweke. Siku ya leo tutajua mke wa kweli ni gani. Leo tutajua mke wa kweli ni gani. Yohana alionyeshwa mke safi na akaonyeshwa mke muasherati. Sasa leo tutajua hawa wake wawili wanaelekea pande gani, maana ni mpaka mmoja awe mke wa Kristo. Hii ni mambo ambayo aliweza kuonyeshwa. Huyo ni mke wa kwanza ambaye ni mke safi na nguo yake ilikuwa ya nuru. Kitabu cha Ufunuo 12 ndiyo hiyo ambao ninakuonyesha kwa njia ya filamu ili uweze kuelewa na maneno haya, usije ukasema Biblia ni ngumu kuelewa. Mke wa kwanza safi, amevikwa nuru, hiyo ni Biblia, na akaonekana amekanyanga mwezi. Lakini pale pia mwanamke huyu safi, tunaona kuna mwingine naye anakuja na ni mchokozi, na ni mchokozi. Uelewe lugha ya Biblia. Huyu mwanamke alikuwa na mimba akitaka kuzaa katoto kama mwanaume ambaye katatawala na fimbo ya chuma. Akataka kuzaa, akataka kuzaa. Hii mambo utaielewa sana. Kukatokea mnyama mkubwa, hiyo ni Ufunuo 12 mstari wa 3. Kukatokea mtoto ili huyu mama azaapo amule yule mtoto. Mstari wa 3 inasema namna gani, msomaji wangu?
Bali inasema ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni.
Ndiyo. Na tazama, joka kubwa nyekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Mkia wa huyu mnyama ulivuruta theluthi ya nyota za mbinguni. Sikia wapendwa wetu, Ni nani? Kanisa la Kristo, na jinsi ambavyo huyu joka ambao ni shetani atakuwa analichukia, atakuwa analichukia sana, atatoa vita hata amzaapo mtoto. Kwa hivyo wapendo wetu, nataka nikupeleke polepole ili usije ukakosa kuelewa. Watu wengi sana huwa wanadai kanisa lao ni la kweli kwa sababu walizaliwa, yaani tunasema na lugha nyepesi kuelewa, wana inherit kanisa kutoka kwa mababa zao. Yeye hakukua akawa na akili timamu ya kufanya maamuzi ya kanisa atakalofuata. Yeye alizaliwa na akakuta ya kwamba kanisa ambao wazazi wake wanaenda, na akaaminishwa ya kwamba hiyo ndiyo kanisa la kweli. Na hata nilikuwa nikihubiri pale pale sehemu ya Embu pale, na jamaa moja na ameoa, akaweza kuamini ukweli wa maandiko, lakini wazazi wake, maana walikuwa ni viongozi ndani ya makanisa ambayo iko katika kizazi cha leo, akaambia kijana yake, baba akaambia kijana yake, kama umeamua kufuata hiyo kanisa, sahau na shamba, sahau na shamba, sitakupatia shamba. Na jambo lingine akamwambia, nilikuwa nimekupea ng'ombe ili angalau upate maziwa, hiyo ng'ombe uamue leo nimekunyang'anya. Kijana akaamua afadhali ng'ombe, afadhali ng'ombe na afadhali shamba kuliko kufuata ukweli. Na hivyo ndivyo watu wanavyofanya siku ya leo. Mtu hata anaposikia ukweli anasimama katika uongo. Biblia inasema namna gani kuhusiana na kufuata kuinherit kanisa kutoka kwa wazazi, na hata ukisikia ukweli huwezi ukabanduka. Kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7, kuna shida kuinherit kanisa. Sikia hiyo andiko msomaji wangu.
Maombolezo 5 ambayo inasema, Inasema, baba zetu walitenda dhambi,
7 Teremuka. Baba zetu walitenda dhambi, hata leo hawako, na sisi
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao,
tumeyachukua maovu yao. Teremuka na andiko.
Endelea kusema, watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao.
Watumwa wanatutawala, Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Ndio.
Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu.
Tunapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu. Sasa huwezi ukaelewa na hiyo lugha ya Biblia haraka sana. Chakula hiki kinachotafutwa pale ni neno la Bwana. Yaani ukiinherit kanisa kuna uwezekano umeinherit kanisa ambalo sio la kweli. Kwa mfano, watu ambao wanaitwa kuna imani nyingi ambazo zimetokea katika dunia ikiwemo imani ya ibada ya sanamu. Kwa mfano, hawa sehemu katika kule Wahindi, ama Wahindi wako na imani kama Wahindus wako na imani kama hii. Na kwa hivyo kama huyo mtoto alizaliwa akawa katika hiyo kanisa na akasema ya kwamba mimi siwezi banduka, nimeinherit hivyo, ina maana ya kwamba ataishi katika ujinga na ataishi katika uongo na atapotea milele, hata kama sauti ya Yesu itakuwa inamulilia. Sasa basi kanisa hili wanadai ya kwamba ukiinherit huwezi toka, huwezi toka. Wengine wamezaliwa katika Uislamu na wamezaliwa pale ndani, akisema ya kwamba mimi siwezi banduka, hataweza kuzukiwa na nuru ya Kristo ambao ndiyo njia pekee kulingana na maandiko matakatifu. Kwa hivyo kwa njia ya kuinherit hiyo iwezi kukusaidia. Wengi wameinherit makanisa wakakuta mahali ambapo watu wanaambiwa maombi sio kupitia kwa njia ya Yesu. By the way, msomaji wangu, kitabu cha Yohana wa kwanza 2 na mstari wa 2, maombi, ukisikia maombi inayoelekezwa kwa mtu mwingine, hiyo ni maombi hatari sana.
Naam.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 2 inasema namna gani, msomaji?
Ambayo inasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Yeye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
bali kwa dhambi za ulimwengu wote
bali kwa dhambi za ulimwengu.
wote.
Enda ulize mchungaji wako, rosari iko wapi katika Biblia? Sababu Yesu anasema njia yake ya kupatanisha sio kwa njia ya hizi vitu. Anasema kwa njia yake mwenyewe. Kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 6, msomaji wangu, tunaenda haraka mkono wa paka. Bado.
Tunaangalia kanisa la kweli. Teremka na andiko 14:6.
14:16. 14:6 ambayo inasema, Yesu akamwambia,
Teremka. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba watu wako na imani nyingi sana ambazo ni za kutafuta njia ya kwenda kwa Baba, lakini njia ni moja ya kwenda kwa Baba, sio kupitia mambo na imani za wanadamu. Na niliweza kukutajia nikakwambia kwamba hizi mambo na rosari sio kanisa moja iko nayo. Nikitaja rosari, hata Wahindi wako na rosari yao, iko ina mbegu 456 iko na mbegu kama hizo. Kienda makanisa tofauti tofauti iko na hizo mbegu, hata Uislamu, hata kanisa ambalo linajulikana. Hebu nikuletee hiyo kanisa ambalo ni kanisa la ajabu sana. Angalia kanisa hili ambalo ni kanisa liko katika ulimwengu huu ambao liko katika India.
But in southern India,
Pia wao wanahesabu hizi beans. Hebu uweze kuona, nikuletee, ndio hizi wanahesabu.
But in southern India, a remarkable demonstration is about to take place.
Unaona? Ehe.
Does this man
Kanisa hili ni la wapagani ama wanaabudu mizimu, wanaabudu nguvu za mashetani ama mizimu. Ukiangalia pale amepewa kamuti ashikilie na akajachimbiwa na anakaa hapo angani na anahesabu rosari. Hapa ndipo chanzo cha, ni vile sina muda ningekueleza. Aha nio kiambĩrĩria kĩa ũhoi wa ndaimono wa rosari ilianza huku.
possess the real secret of levitation?
BBC. Ona ndiyo hiyo. Anahesabu rosari. Ona ndiye huyo anahesabu rosari. Kwa hivyo ukifikiria kwamba kanisa ni lile ambalo linahesabu rosari, uko na mkosi kwa dunia hii.
This Indian seems to float in the air. It's a feat which for skeptics simply defies belief.
Ndiyo hiyo. Ona wanahesabu rosari.
There are a number of reasons to be
Kwa hivyo kanisa kwa kuzaliwa sio kweli. Jambo lingine ambalo unapaswa kuwa hatarini, unaweza ukawa hatarini, ni kusema kwa sababu kanisa letu ndilo liko na wafuasi wengi, utakuwa katika hatari. Jambo hili tunalipata wapi? Hata ni maneno ya Yesu mwenyewe, kitabu cha Mathayo 7:13. Haraka haraka, mkono mpaka msomaji wangu.
Mathayo 7:13 ambayo inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Aya mstari wa 13. Soma. Ingieni kwa kupitia mlango ulio membamba,
maana mlango ni mpana
ambao maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni.
na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi, nao ni wengi.
Ati? Sijasikia.
Inasema nao ni wengi waingiao kwa mlango huo,
Nao teremka. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
huo.
Hatari sana wapendwa wetu. Milango ni miwili. Mstari wa 14, msomaji wangu.
14. Bali mlango ni mwembamba
Bali mlango ni mwembamba
na njia imesonga iendayo uzimani,
na njia imesonga iendayo uzimani.
nao waionayo, nao waionayo ni wachache,
Ati? Atusoma tena nao.
nao waionao.
Yaani si kuingia, ni kuona. Sijui kama watu wanaelewa na maandiko. Biblia isemi hii njia ya uzima ni wengi, yani waingiao, anasema waionao. Kama vile umekuja leo kusikiza injili na ukaona, huo ni mubaraka namba 1, kando na kuingia peke yake. Yesu anasema mbali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionayo kwa macho peke yake ni wachache. Kama wanaoiona ni wachache na kuingia na kuingia. Unasikia mtu akisema mimi siwezi enda kanisa hilo la watu wawili, sijui nini. Hebu angalia ile makanisa watu wanaenda. Watu wanatafuta makanisa ambayo iko na wafuasi wengi, lakini hapo ndipo watu wameangukia mtihani. Hapo. Hapo ndipo watu wameangukia mtihani. Watu wanatafuta kanisa maana liko na wafuasi wengi, hapo ndipo wanamwagika. Nao wachungaji wamewaandalia wawakule wao.
Nikwambie, ukitaka kutajirika siku ya leo, wacha kusumbuana na biashara rahisi rahisi. Weka biashara ya kanisa. Weka biashara ya kanisa na kilabu siku hizi. Nakufichulia siri. Na kazi ya kuweka hii kanisa, ya kuweka hii biashara, bora uwe na keyboard mzuri, ununue mitambo ambayo ni mizuri, ukiguruma itaguruma vizuri. Na ubadilishe sauti. Ubadilishe sauti. Leo nataka niwatangazie wapendwa, watu watabarikiwa. Utaendesha Range Rover, Kanta from China. Sema amen. Kanisa linajaa. Kanisa linajaa. Na ununue suti mzuri, si kukuja kuhubiri na kiatu moja kama mimi hapa. Sikia. Kanisa, alafu enda kwa waganga wakupatie miti. Na leo nitakuonyesha vile watu wanaendea miti ya kuweka makanisa. Najua ni afadhali nikwambie ukweli. Afadhali ununue, utafute mawe unipige. Na mimi nikwambie ukweli. Watu wanaweka makanisa ya uongo kwa njia ya kudanganya watu. Angalia. Ndio hao. Kama kuna kibarua ni kuelewa na roho ya mashetani. Yaani huyu jamaa amejileta mwenyewe kanisani, amekuja kwa uwanja na miguu yake. Lakini mara tu mchungaji ameingia, mara kijana anaanza kupagawa na roho ya nyoka. Nikuuliza swali. Yaani akiambiwa receive. Reshekere baba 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 sho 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 cha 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 cha. Risha na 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 na. Pokea. Akipokea anaingiwa na roho wa nyoka. Nikuuliza swali. Huyo roho ametoka wapi kama hajatoka kwa mchungaji? Anaambiwa pokea. Na jambo la kushangaza, ukitaka kujua njia hii, ni kwamba anayepokea haanguki na mbele. Sikia hiyo. Anayepokea hizi nguvu za mguu wa mchungaji haanguki na mbele. Mifano ndani ya Biblia, wengi ambao wamewahi anguka ni na mbele, wanaanguka na mbele. Mfano, Elija alianguka kifundifundi na mbele. Mfano, Yesu alipokuwa akituombea alianguka kifundifundi na mbele. Kitabu cha Zaburi kinasema watu wa Mungu wanapaswa kuomba na mara nyingi waanguke kifundifundi na mbele. Lakini leo pastor anapoambia watu receive, wakipokea roho, badala waanguke na mbele, vice versa, na nyuma. Hiyo ni roho gani? Wanaanguka na nyuma. Wanaanguka na nyuma. Swali likaja mara moja, kwani ni lazima mtu akipokea roho aanguke? Kwani ni lazima mtu akipokea roho aanguke? By the way, wapendwa wetu, haya mambo tunayapima na maandiko. Kitabu cha Ezekieli 3:24. 3:24, haraka haraka, mkono wa paka. Kitabu cha Ezekieli 3:24. Kwani mtu akipokea roho ni mpaka anguke? Kama kuna kuanguka ni mpaka anguke. Soma hiyo andiko.
Ezekieli 3:24.
Teremka.
Ndipo roho ile ikaingia.
Yaani roho wa Bwana anapomwingia mtu,
ikanisimamisha kwa miguu yangu.
Anamsimamisha. Roho wa Mungu hajawahi angusha watu. Akimwingia, anamsimamisha. 2 mstari wa 1, tuweke mchacha, tuweze kuweka uthibitisho ya kwamba mtu akiingiwa na roho wa Bwana si wa kuanguka, bali ni wa kusimama. Na bado hao wanadai ni kanisa la kweli. Teremka na hiyo andiko, msomaji.
2:1. Akaniambia, Mwanadamu, simama kwa miguu yako.
nini? Mungu ili aongee na wewe, akuhitaji wakati umeanguka.
Nami nitasema nawe.
Na simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Teremka.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia.
naye aliposema nami, Roho wa Mungu akamwingia.
Ikanisimamisha.
Sikia, Roho wa Mungu anapoingia mtu, wapendwa, kama pastor atakuwa na nguvu ya kukuambia receive, na ukireceive uanguke, toroka, toka hapo haraka, waambie Bwana niokoe, toka haraka, uende haraka. Kwa sababu gani? Hizo nguvu. Na ndio maana nakwambia wachungaji ambao wako katika area hii wako na kibarua kikubwa. Wako na kibarua kikubwa.
Biblia inasema Roho wa Bwana akikuingia anakusimamisha. Na ndiyo maana katika kitabu cha Marko 9 aya 37 Yesu aliletewa mtu aliyekuwa na pepo, na huyu mtu pepo dalili moja yake ni kumsumbua sumbua. Soma hiyo andiko msomaji.
9:37. Mtu akimpokea mtoto mmoja.
9:37.
Ambaye inasema mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii.
Msomaji wangu, nafikiri ni Luka 9:37, nimemkukosesha.
Naam.
Soma hiyo Luka 9:37. Teremka nayo.
Luka 9:37.
Haya.
Ambaye inasema Ikawa siku ya pili yake waliposhuka milimani, mkutano mkubwa ulikutana naye.
soma. Teremuka. Teremuka.
Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu,
Teremuka. Na kuomba uniokolee mwanangu,
kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee.
Teremuka.
Na tazama, pepo humpaga.
Hebu sikia, dalili ya malaria ni gani? Mtu ambaye ako na malaria, aidha kwangu sio daktari, lakini naelewa mtoto anapokuwa na malaria anaweza akawa na joto mwilini, anaweza akawa akijihisi kutapika, na anaweza akawa akijihisi viungo vikiwa havina nguvu. Sasa dalili ya mtu mwenye mapepo, wakati watu hawajaelewa, pastor anapokuambia pokea, na ukipokea kitu kinaanza kukusumbua, hiyo ni dalili ya pepo. Soma hiyo andiko msomaji wangu.
Ambaye inaendelea kusema, na tazama, pepo humpagaa,
Pepo humpagaa,
naye mara hupiga kelele.
Kwa hivyo dalili ya pepo ni kupagaa mtu na kupiga kelele. Teremuka.
Tena humtia kifafa.
Tena inamtia kifafa.
Huku anatokwa na povu.
Huku anatokwa Povu.
na povu.
Teremuka.
Wala hamwachi.
Wala hamwachi.
Ila kwa shida.
Ila kwa shida.
Akimchubua.
Akimsumbua sumbua.
Naam.
Asante. Dalili ya nini?
The largest Presbyterian denomination voted to change
Dalili ya nini?
Ya pepo.
Ya pepo. Ngoja.
Gay marriage supporters have a new reason to celebrate.
Wachana na gay.
The Presbyterian Church USA just paved the way for same-sex couples to get married.
Ngoja.
Are you ready?
Munataka roho?
Something. Take it.
Munataka roho?
That's yours tonight. You want it? You want it? Take it.
Pokea.
You want it tonight? Take it.
Jioni ya leo munataka roho? Pokea.
Oh, take it.
Pokea.
Take it. Take it. By the power of the Holy Ghost. The anointing of the Holy Ghost.
Watu wamejaa ndani ya makanisa haya na wamedanganywa 100 kwa 100. Wamedanganywa 100 kwa 100.
You want it? You want it? Take it.
Huyu ambaye ameambiwa kama unataka pokea, hebu akitoka pale umuulize pastor, ulisoma fungu gani? Mwambie akutajie amri za Mungu 10 na amepokea roho, tena si roho wa mtu, roho wa Mungu.
That's the power of the Holy Ghost.
Utasikia ni mteja.
You want it?
Unataka roho? Pokea.
Power of the Holy Ghost. Oh, you want something?
Mnataka roho?
Something? You ready for something? Take it.
Chukua.
That's the power of the Holy Ghost.
Hapa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Reshekere mama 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 mama.
The anointing of the Holy Ghost. The anointing of the Holy Ghost. The anointing of the Holy Ghost. Ah, yeah. Pastors, are you ready?
Hao ndio mapasta ambao wanapendwa sana katika siku za leo.
Celebrate Jesus. Now, again, we are supposed to eat the bread.
Watu hawajui uchawi ndani ya kanisa.
But they're going to eat special bread before they eat this. If Jesus can turn water into wine, fish into his body,
Huyu anasomea watu Zaburi 23, anasema wakule nyasi.
Huh?
Sina muda wa kukuwekea.
Go eat outside. Go quickly.
Ndio hao wanataka kukula nyasi. Yaani mchawi analoga mwizi wa mbuzi anakula nyasi. Na ukienda katika makanisa siku ya leo watu wanakula nyasi. Uniambie hiyo tofauti ni gani?
Eat quickly.
Na ukisoma katika Biblia, aliyekula nyasi hakuwa na roho wa Mungu. Nebukadneza alikula nyasi miaka 7, hakuwa na roho wa Mungu. Leo wanachungaji wanasema pokea. Ukipokea roho unaenda kukula nyasi. Ni roho gani huyo? Watu hawajui. Fadhali nikwambie ukweli. Ukikasirika nitaenda Meru kwetu. Na hatutasumbuana.
Eat quickly. Today no time, no time. You eat quickly.
Kula haraka. Kula nyasi.
Limited time today.
Huyo ni roho. Huyo ni roho. Na watu wanalishwa manyasi. Wanalishwa majani. Nyasi. Wakule kabisa. Ukiwauliza kanisa la kweli. Ndio hao wanakula nyasi. Sasa hapo watasema pastor wetu ametubariki leo.
Eat quickly.
Kula haraka. Sina muda wa kukuonyesha hii maneno utasikia. Na by the way, hebu nikuonyeshe ujanja wao. Ai! Wewe mzee, si utuonyeshe ujanja wako.
Rose, nilikwambia ukuje. Kuja hapa.
Huyo mnamjua sana. Hakuna mtu
Kwa nini wanakuja kuja wewe mkono? How? Oh.
Huwezi nidanganya. Mimi huwezi nidanganya. Hebu tuangalie huyu jamaa na ujanja wake.
Oh no.
No, Rose.
Can't be that.
Huyu ni Rose Muhando, alikuja kuombewa na huyu mzee. Ikisemekana alikuwa na mapepo. Hebu tuone. Touch.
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 Come out. Come out. Every bondage. Wachilia maisha. Wachilia maisha. Kimbia na uende. Kimbia. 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 Kimbia.
Hebu angalia. Yaani Rose akiwa ametouch na ameanguka, anajua nguo inatoka. Wewe huoni huo ni ujanja? Wewe huwezi nidanganya. Angalia touch. Amepokea sijakataa, lakini anawezaje jua akiwa ametouch? Anajuaje ya kwamba nguo inatoka na anarudisha?
Come out.
Ujanja mimi huwezi ukanidanganya.
Every bondage.
Pokea!
Wachilia maisha. Wachilia maisha.
Wachilia maisha, wachilia maisha.
Kimbia na uende. Kimbia.
Ona, ndio huyo, ndio huyo, angalia.
Kimbia. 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 Kimbia.
Anarudisha nguo na ametouch.
Toa mizigo yako.
Wewe huoni huu ni wizi? Wizi wa kimambavu. Sarakasi kanisani. Nitakuonyesha ya Kanyari saa hii utashangaa sana.
Toa mizigo yako.
Toa mizigo.
Toa mizigo yako. Holy Ghost. Rakakakaka. Somebody say fire. Somebody say
Nilikwambia kitabu cha Deuteronomy 18 mstari wa 10. Ukisikia mahali kunasemwa fire, fire, toroka. Enda haraka. Soma hiyo andiko msomaji.
18:10 Kumbukumbu la Torati.
fire. Somebody say
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye
au binti yake kati ya moto,
au binti yake kati ya kati ya Na huyu mzee anasema nini?
ya moto, moto.
fire.
Fire.
Mwambie aende, hama, hama uende. Hama, hama, hama. Achilia yeye. Achilia.
Fire.
Achilia yeye. Achilia. Inua mikono yako, achilia moto. Achilia moto. Achilia huduma yako.
Anaitisha nini? Moto. Biblia inasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe kati ya moto. By the way, ni vile huna habari, makanisa ya uongo yamejaa. Wacha tutoke kwa huyu.
Achilia huduma. Achilia huduma. Achilia nyimbo. Achilia nyimbo. Somebody say fire, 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 fire in the body. Fire all over. Rakakakakaka. Rabababa. Come out, devil.
Rakakakakakaka. By the way, ukisikia mtu anaongea hizo lugha, ukisikia mtu anaongea hizo lugha, ako na nguvu za mapepo. Ako na nguvu za mapepo. Kwani unafikiria? Wacha nikuwekee hizo lugha usikie ili uelewe.
To touch you like lightning.
Ehe.
Boriandanama keteka yentanana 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 yentakaka ye ji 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 rikatana mayando rekete kayanda.
Yeah. Ukiwauliza watakwambia wanaongea na lugha ambazo mitume waliongea nao. Ukienda katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, hebu angalia Matendo ya Mitume 2 na mstari wa kwanza. 2 na mstari wa kwanza, maana wanadai hizi ni lugha za malaika. 2 Mitume mstari, hebu tuangalie wa 4 kwa sababu ya kuokoa mahali tunaelekea.
Touch you like lightning.
Inasema nini? Hey.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Kama Roho alivyowajulia.
Teremka.
Kutamka.
Ehe.
Na walikuweko Yerusalemu.
Ndio.
Wayahudi walikaa.
Ehe.
Watu wataua.
Ndio.
Watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ndio.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika.
Ehe. Ndio. Makutano walikutanika.
Wakashikwa na fadhaa. Wakashikwa na fadhaa.
Ehe.
Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ehe. Kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Katika Biblia haijawahi sema lugha zisizosikika. Biblia inaongea kuhusiana na lugha zinaoweza kusikiwa. Maana kazi ya hizi lugha ilikuwa gani? Mungu alipeana hizi lugha ziweze kusaidia kupeleka Injili, kwa sababu mitume hawakuwa watu wamesoma, wakapewa kipawa cha lugha ili wahubiri kupitia hizo lugha. Wahubiri na lugha, akiongea Kimeru, wewe unasikia lugha yako uliyozaliwa nayo. Lakini mitume wa leo wakaleta mchanganyiko. Jambo lingine ambalo unashangaa ni kwa sababu huyu roho ni roho ajabu sana.
Brother Redeemer of Fire Ministry calling me. What is he calling me for? Okay. Hello?
Santa Libra, Mayando Libra. Sister Ruth, I beg you, meet me at Thunder Fire You Ministries right now. Yes, meet me there right now. Roko Libro Lobra Santa Libra.
Brother Redeemer, where are the demons?
Sister Ruth, I am telling you that today it is not about the battle. Today we are not killing demons. It is not good for a man to be alone. That is what the Bible says. The Lord told me that I should propose to you. Today I am proposing to you spiritually.
It is true that a man should not live alone. Therefore, I will accept your proposal. Put the ring on my finger. No, the other one.
Hiyo ndio kanisa.
Begin to pray. Any power that wants to destroy me. Yes. Holy Ghost. Holy Ghost. Open your mouth and pray. La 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 la. Liba sukrebe. La lila rigaya. La la la. Masakila bosere. Mazikaya la. Mazaya la. Makaya likaya. Bosekele la. Mazaila la la la. Ayali da ya ya. Come on. Holy Ghost.
Kama kujazwa roho ni hiyo, wacha ikae. Sikia sasa. Ukiwauliza wengi watakwambia kujazwa ama kuwa katika kanisa la kweli ni wakati ambapo kanisa hilo linaimba sana. Ng'ang'ana mpaka kieleweke. Msomaji wangu.
Naam.
Kanisa la Mungu litaimba kieleweke ama litaimba gani? Maana sikiza, Biblia inasema tuimbe kieleweke ama tuimbe namna gani? Mambo ya Nyakati wa Pili 5:12. Kanisa la Mungu halijawahi imba kieleweke. Imba hiyo, ukisikia kieleweke ujue hapa si kanisa la kweli. Soma hii andiko. Soma hii andiko.
Mambo ya Nyakati wa Pili
5 mstari wa 12.
5:12. Ambaye inasema, Tena Walawi, waimbaji, wote pia, yaani Asafu, na Hemani, na Yeduthuni, na wana wao, na ndugu zao, hali wanavaa kitani safi,
soma. Tena Walawi, waimbaji wote pia, teremuka, na Hemani, teremuka, na wana wao, teremuka, walikuwa wamevaa kitani safi, teremuka, teremuka,
wenye matoazi, na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu. Wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu.
Wamesimama. Msomaji wangu, inasema wakirukaruka ama wamesimama?
Naam. Wamesimama.
Nyimbo za Mungu wapendwa, si za kuimba vile unataka. Biblia inasema kwaya ya Mungu inapoimba sio kieleweke. Enda 35 mstari wa 15. Mstari wa 15, msomaji wangu. Hiyo kitabu tu 35 mstari wa 15. Soma hiyo andiko msomaji wangu.
15. Na Yuda.
Na Yuda.
Wote wakifurahia kile kiapo.
Teremuka.
Kwani wameapa kwa moyo wao wote.
Mambo ya Nyakati wa Pili 35. Hebu angalia mstari wa 15 ndio unasoma.
35. Mstari wa 5. Ambaye inasema, Mukasimame katika patakatifu.
teremuka. Mukasimame. Sijui kama watu wanaelewa. Mukasimame katika patakatifu. Endelea na andiko.
Kama walivyogawanyika ndugu zenu.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba nyimbo za Mungu ndani ya Biblia si za kurukaruka. By the way, ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 18 na mstari wa 26, nyimbo za manabii wa Baali ndio walisimama saa 6 mchana. Soma hiyo andiko msomaji wangu.
18:26. Wakatwaa yule ng'ombe.
Wakatoa yule ng'ombe Teremuka.
aliyepewa. Wakamtengeneza.
Wakamtengeneza.
Wakaliitia jina la Baali.
Wakaliitia jina la Baali.
Tangu asubuhi hata adhuhuri.
Tangu asubuhi hata adhuhuri.
Wakisema.
Wakisema.
E Baali.
E Baali.
Utusikie.
Teremuka.
Lakini.
Lakini.
Hapakuwa na sauti.
Teremuka.
Wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu.
Oh, kumbe ukitaka kuelewa dini za Mabaali ama ibada isiyo sawa, wanaimbanga wakirukaruka mbele ya madhabahu. Sikia vile Biblia inasema. Ndio hiyo. Kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 4. Ng'ang'ana mpaka kieleweke wewe.
Mstari wa 5.
Inasema,
na baada ya hayo nikaona, na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni.
ndio, Kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 2.
Mstari wa 2.
Teremuka.
Ambaye inasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari.
Teremuka.
Ya kioo. Iliyochangamana na moto.
Iliyochangamana na moto.
Na wale wenye kushinda.
Na wale wenye kushinda.
Watokao kwa yule mnyama.
Watokao kwa yule mnyama.
Na sanamu yake.
Teremuka.
Na kwa hesabu ya jina lake. Walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo.
Walikuwa wamesimama, yaani mbele za Mungu walikuwa wamesimama kando kando ya bahari, Wenye vinubi Vya Mungu.
wenye vinubi. vya Mungu.
Walikuwa wamesimama. Nao
waimba wimbo wa Musa.
Walikuwa wanaimba wimbo wa Musa,
mtumwa wa Mungu. Na wimbo wa Mwana-Kondoo.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Biblia inatuletea Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale waliimba wimbo wakiwa wamesimama. Agano Jipya wanaimba nyimbo wakiwa wamesimama. Leo wanaorukaruka wanakupeleka wapi kama si motoni? Na kama vile mnakumbuka mtu aliyekuwa anaitwa Sauli,